Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Zaidi ya watu 1,000 wahofiwa kufariki huko Msumbiji na wengine 100 nchini Zimbabwe kutokana na kimbunga kinachoshuhudia kusini mwa Afrika. Tunamulika swala la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Baadaye tunaangazia ziara ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na mahusiano ya kibiashara baina ya Afrika ya Mashariki na bara Europa kwa ujumla. Kisha taswira ya maisha katika mji mkuu wa Ghana. Tunakutana na msanii anayetumia simu kupiga picha hizi maridadi. Kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, alafu makinika. So dakta, hiki ni kipindi kinachokutaarifu kuhusu taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Unafikiria kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni dhana au uongo? Basi huenda umenoa. Ijapo bara Afrika linazalisha 4% pekee ya gesi inayotolewa kwa mazingira na vivungulio, bara Afrika linashuhudia kimbunga kikali kusini mwa Afrika. Aidha, zaidi ya watu 1,000 wanahofiwa kufariki huku wengine wakiachwa bila makao katika pwani la Beira huko Msumbiji. Sasa katika nchi jirani ya Zimbabwe, taswira inasalia kuwa sawia na ya Msumbiji ambapo watu 100 wameripotiwa kufariki huku wengine 200 hawajulikani waliko. Hapa Kenya hali ya kutamausha inaendelea kushuhudiwa huku majimbo zaidi ya 10 yakikabiliwa na hali ya ukame. Watu 10 tayari wameripotiwa kufariki kutokana na makali ya njaa.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja, eneo hili la Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya halijashuhudia mvua. Sasa ukame umezidi. Wanaoathirika zaidi ni watu wenye umri mkubwa, kwani sasa wakazi wanalazimika kwenda porini kutafuta matunda ya mwituni yanayofahamika kama makoma, ambayo wanayagonga gonga na kuweza kula ili kuendeleza uhai. Wakati hali ikiwa hii ngumu, wengine wanaoathirika pakubwa ni kina mama wajawazito ambao wanahitaji kuwa na lishe bora ili kwamba viumbe walio katika miili yao waweze kutoka wakiwa hai na wenye nguvu. Kadhaa sasa hazina wanafunzi. Wengi wa wanafunzi huja shuleni wakijua kwamba watapata chakula cha mchana, lakini kwa sababu ya ukame wamelazimika kujiunga na wazazi wao kwenda porini ili kutafuta chakula kujikimu kimaisha.
Kwa sasa naungana naye Daktari Wanjiru Kamau Rutenberg, mkurugenzi katika shirika la wanawake wanaofanya utafiti kuhusu kilimo. Shukran kwa kujumuika nasi. Athari za mabadiliko ya hali ya tabia nchi zinaonekana kushuhudiwa zaidi barani Afrika. Labda bara Afrika lifanyeje ili kustahimili haya mabadiliko ya nchi?
Jambo la kwanza ni kufanya uwekezaji kwenye sayansi, utafiti, ili tuweze kujua mabadiliko ambayo yameanza na ambayo yanakuja ni yepi na yanakuja wapi, ili tuwe na ile specificity ya ujuzi. Hatutaweza kuendelea tunavyoendelea kungojea wanasayansi kutoka nchi za nje kuja kufanya utafiti ili kutuambia.
Sasa umesema vizuri kwamba lazima tuweke utafiti kipaumbele ili kuweza kukabiliana na hali ya tabia nchi. Katika uwekezaji ambao umeweza kutolewa na ufadhili wa nje ni kidogo, labda hali hii bara Afrika litaweza vipi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Ni muhimu kwamba uwekezaji ama ufadhili ambao umeshafanyika tuendelee kuongeza haba haba na haba ile tuendelee kujaza kibaba. Na hilo ndilo sababu imefanya shirika langu Award tuungane pamoja na banki ya Kifaransa BNP Paribas pamoja na shirika la Bill and Melinda Gates Foundation ili tuweze kuwapa wanasayansi ambao emerging scientists ambao wanaendelea kujiunda kwenye hii sekta waweze kuwa na ujuzi na connections na wenzao kutoka nchi za nje. Project ambayo tumeanza kufanya na hizi shirika zingine ni uwekezaji wa shilingi milioni 15 dola ambayo tunalenga wanasayansi 600 kutoka Afrika, bara la Afrika na bara la Europa, ili waje kufanya utafiti pamoja, wakue kwenye karia zao pamoja.
Shukran sana.
Asante.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zilizosheheni za kibiashara kwingineko, ambapo Hii ndiyo barua ambayo Rais wa Uganda Yoweri Museveni alimwandikia mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kuhusu mgogoro unaoendelea wa mpaka. Aidha, barua hii ilichapishwa katika gazeti linalomilikiwa na serikali ya Uganda la New Vision, barua ambayo Rwanda inadai kwamba ilifichuliwa kwa vyombo vya habari kabla ya kutuma. Rwanda imefunga mpaka wake kwa muda wa wiki 3 sasa. Polisi nchini Kenya wamenasa mamilioni ya fedha bandia kwenye benki ya Barclays jijini Nairobi. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya polisi kunasa kiasi kikubwa cha fedha bandia, haswa zile za kigeni. Tanzania na Rwanda wako katika mazungumzo kuafikiana iwapo wataingia katika mkataba wa kutumia ndege ya Rwanda Air kusafirisha samaki kutoka jiji la Mwanza katika masoko ya nje. Waziri wa uvuvi asema kuwa Uganda ilikusanya shilingi bilioni 1.7 kutoka kwa mauzo ya samaki mwaka 2018, asilimia kubwa ikiwa kutoka Ziwa Victoria. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaangazia baadaye. Kutana na msanii anayeamini kuwa mbali na mawasiliano, simu inaweza kutumiwa katika mtindo wa aina yake wa sanaa. Hayo kando, lakini mataifa ya kigeni yameendelea kuonyesha ari ya kufanya biashara na mataifa ya Afrika. Uchina imekuwa mshirika mkubwa katika uwekezaji wa miundombinu hapa barani na mataifa mengine yamekuwa yakiimarisha mikataba yao ya ushirikiano na uwekezaji barani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizuru eneo la mashariki mwa Afrika ili kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na wa kisiasa. Wiki jana, Macron alisaini mikataba ya thamani ya takriban dola bilioni 3.4 kati ya Ufaransa na Kenya. Ufaransa iliongoza mataifa Umoja wa Ulaya katika kufanya biashara na Afrika katika mwaka 2016 ikiwa na thamani ya dola bilioni 50. Mwaka huo huo, biashara kati ya Uingereza na Nigeria, Afrika Kusini na Kenya ilikuwa na thamani ya dola bilioni 17. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May alizuru nchi hizo tatu mwaka jana, huku Marekani naye ikitangaza mikakati ya ushirikiano na Afrika. Tuliouliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi Afrika inaweza kujiwekeza katika nafasi ya kunufaika na juhudi hizi na mataifa ya kigeni hapa barani. Hizi ndizo kauli zao.
Manufaa ambayo Waafrika tunanufaika nayo kutoka kwa wenzetu wa nchi za nje kwa bara la Afrika, moja ni ukuaji wa demokrasia. Tunaamini kwamba nchi nyingi za nje zimeweza kupiga hatua kwenye masuala ya demokrasia kama ukuaji wa haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Lakini vile vile tumeweza kupata fursa kukua kwa teknolojia na kukua kwa kutumia mifumo mipya ya pesa.
Inakadiriwa kwamba kufika mwaka 2025 idadi ya Waafrika itakuwa nyingi kushinda ya Wachina, na hiyo pia inakuja na manufaa zake. Uhusiano ya kidiplomasia pia imeimarika, na tunaweza ona hivi kwa idadi ya mabalozi, yani embassy ambayo yamekuja. Uhusiano ya ubiashara pia umeimarika, na tunaweza ona sasa Waafrika wanafanya biashara vizuri na nchi zingine huko duniani.
Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC Peter Mwangangi kuzungumza suala hili. Mbona mataifa ya ughaibuni yanaonekana kuwa na mwingilio katika bara la Afrika?
Sasa Waswahili wanasema nipe nikupe, kila mmoja anafaidika na watu wanafaidika, mataifa yote yanafaidika katika mambo manne. Kuna biashara, unapata kwamba hapa Afrika kuna soko kubwa la bidhaa ambazo zinatoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, kuna biashara. Pili, kuna swala la usalama ambapo tumekuwa tukiona kuna tatizo, changamoto la kiusalama katika sio hapa Afrika tu, vile vile tumeona ugaidi katika maeneo mengine. Kwa hivyo ushirikiano vile vile unasaidia katika kuimarisha usalama. Vile vile tunaona kwamba kuna swala la kidiplomasia ambapo tumeona kufunguliwa kwa ofisi za kibalozi katika maeneo tofauti, na hiyo inarahisisha usafiri, na vile vile kuna kuwa na ile, na hii inarahisisha vile vile swala la nne ambalo ni utalii kati ya nchi tofauti.
Naam. Bara ya Europa inashindana na Uchina kwa njia nyingine au namna gani?
Tuseme tumeona kama mwaka jana Uchina imewekeza katika dola bilioni 60 katika miundombinu hapa Afrika, katika bara la Afrika. Na hapo awali hii ni tofauti kwa sababu Uchina haiweki masharti ya demokrasia ama mambo mengine ambayo ilikuwa ni ndio nia ambayo ilikuwa inatumiwa na Uropa, Marekani.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba kuna ushindani, lakini hakuna mmoja ambaye amejitokeza akasema kweli tunashindana, lakini unaona kwamba kuna ushindani katika mikakati ambayo inawekwa.
Shukran Mwangangi. Msanii Prince Gayas kutoka Ghana anaamini kwamba kando na mawasiliano, simu pia inaweza kutumiwa kuunda kazi za sanaa zinazovutia watoto. Hivi majuzi alishiriki katika mradi uliofadhiliwa na kampuni ya Apple na kuonyesha sura mpya, kumradhi, ya kuonyesha sura mpya ya mji wa Accra kwa ulimwengu.
What makes my work unique is
Kinachofanya kazi yangu kuwa tofauti ni uwezo wangu wa kipekee wa kuchanganya rangi na kueleza hadithi fulani, na kwa kuwa mimi ni msanii kutoka Ghana, nikieleza maisha nchini Ghana au Afrika.
I use an iPhone
Natumia simu ya iPhone kufanya kazi. Kwa msingi, natumia rasilimali niliyonayo na kuonyesha kuwa mimi ni msanii. Nilipokuwa nakuwa, niliona watoto Jamestown ambapo mama yangu alikuwa anawaandalia michezo na burudani ili kuwasaidia kupata elimu na chakula na mavazi. Nikiona watoto hao nilikuwa najiuliza ni kwa jinsi gani ambayo tunaweza kueleza ulimwengu kuhusu maisha yao. Jibu ilikuwa ni usanii. Accra hunipa msukumo wa ajabu. Kila ninapoamka ninaona jambo jipya, sauti yake na kelele kutoka mitaani, magari na hata rangi. Napiga picha nikitumai kwamba kazi yangu italiwaza watu katika hisia zao, na ndiyo maana natumia rangi tofauti. Kama wewe ni raia wa Ghana utafahamu kwamba kuwa msanii si jambo rahisi. Lengo langu ni kuwa mmoja wa wasanii wakubwa na wakutajika, sio tu hapa Ghana lakini Afrika, nitambuliwe pia ulimwengu mzima.
recognized in the world.
Tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea, ambapo zaidi ya watu 1000 wahofiwa kufariki huko Msumbiji na wengine 100 nchini Zimbabwe kutokana na kimbunga kinachoshuhudiwa kusini mwa Afrika. Kisha tumeangazia ziara ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na mahusiano ya kibiashara baina ya Afrika ya Mashariki na bara Europa kwa ujumla. Hapo nafika mwisho mwa Mitikasi hii leo. Mola kiridhia, kesho majaliwa tupatane tena katika toleo lingine. Mie ni Lynace Mwashighadi.